Sikiazo nyuma ni Chenso. Ni mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 2021 walifika eneo hilo katika kijiji cha Mahande Makanya.
Hapa ndio tuko kwenye shamba la mirungi katika hiki kijiji cha Liweni. Operation hii ni endelevu mpaka kuhakikisha kwamba watu wanabadili staili ya maisha.
Ni juu kabisa katika milima hii ya Upareni. Hapa nazungumzia wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, na kuteketeza mashamba hayo ya hekari 10. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gaspar Mochali, na hilo ni jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro likishirikiana na ofisi ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini.
Naitwa Gerard Msabila Kusaya. Mimi ni kamishna jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini. Hapa leo tupo wilaya ya Same. Kwa ujumla wake ni kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na Jeshi la Polisi hapa nchini, na ndio maana leo mnaona tumeambatana hapa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro. Tupo katika wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro tukiendelea na operation maalum ambayo ni operation endelevu katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa tunasaka na kupambana na watu wote ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya mirungi. Na katika kazi hii tunayoifanya kwa maana ya operation hii, na kama nilivyosema mwanzo kwamba ni operation endelevu, tutafanya kazi hii usiku na mchana bila kuchoka, kwa maana ya mamlaka, kwa kushirikiana vizuri na wenzetu wa Jeshi la Polisi. Na kwa katika hatua za mwanzo, sababu tupo tumeanza tangu tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2021, tumekwisha anza hiyo operation na tayari kuna watu wawili tumekwisha wakamata ambao wanajihusisha na hii biashara ya dawa ambazo zinadhaniwa kwamba ni mirungi. Na tuseme wazi ya kwamba katika operation hii maalum tunasaka kwanza wale wote ambao wanalima zao hili la mirungi. Hilo ndio jambo letu la msingi kabisa, kwa sababu wao ndio wakulima, na ukitizama ni jambo ambalo sio siri, mazao haya yanaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo tunaanza na wale wenye mashamba ya mirungi, tumeanza nao, tunaendelea nao. Lakini la pili pia ambao tunawasaka ni watu ambao wanajihusisha na biashara ya kusafirisha mirungi kutoka huku mashambani kwenda maeneo mengine ambako wako na wateja wao. Lakini pia tutawasaka na wale watumiaji. Wale watumiaji kwa maana wateja ambao na wenyewe wanakuwa wanahitaji hii mirungi. Kwa hiyo tulisema kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba hii operation ni endelevu na tumeanza tangu tarehe 5, ukitizama katika mtizamo huo, na tayari tumekwisha watia nguvuni wasafirishaji wawili wa dawa hizo za kulevya aina ya mirungi ambao ni Msafiri Ombeni Elini Haki, huyu ni Mpare, umri wake miaka 35, yeye ni Mkristu na mkazi wa kijiji cha Mahande ambayo hii Mahande ipo katika wilaya ya Same. Lakini mtu wa pili ambaye tuko tunaendelea kumshikilia anaitwa Mcharo Wilfred Mdeme, naye ni kabila ni Mpare, umri miaka 40, naye ni Mkristu, lakini huyu ni mkazi wa kijiji cha Tai. Kwa ujumla ni hivyo kwamba hii operation tunaifanya na tunaendelea nayo na hatutasita mpaka tuhakikishe ya kwamba hii biashara sasa tumemaliza katika swala zima la kuangalia ili eneo letu la Same. Na ukitizama historia inaonyesha kwamba hawa wananchi wamekuwa wakijihusisha na biashara hii kwa muda mrefu. Sasa tumeona sasa hii hali haiwezi kuvumilika katika swala zima la kwamba jeshi la polisi tupo katika maana ile, lakini na sisi mamlaka tupo. Sasa tunataka tuhakikishe kwamba hii biashara imeisha. Kwa hiyo tuhakikishie wananchi kwamba la msingi ni hilo kwamba operation lazima tufanye. Tumeshaanza huko vijiji vya Tai, tunaendelea. Lakini leo hapa tuko kijiji cha Likweni, na kama mnavyoangalia nyuma yetu hapa unaweza ukatizama kuna miti mingi ambayo imeendelea kuteketezwa, na hiyo ni operation ambayo nimesema kwamba la kwanza lazima tupambane na hawa watu ambao wanalima, na katika kufanya shughuli zetu lazima tuteketeze. Lakini pia tukimaliza leo Likweni hapa tunaendelea maeneo yote ya Makanya, lazima tutakwenda, tutaenda Tae, tutaenda Makanya kwingine, lakini Chome na vijiji vingine vyote ikiwepo Mahande. Lakini lengo la msingi ndio hilo kwamba tuambie wananchi na hasa hata wanaojihusisha na hii biashara ni kwamba mpaka sasa kwa kutumia intelijensia yetu ni kwamba watu wote wenye mashamba katika maeneo yote ya wilaya ya Same, watu wote wanaomiliki mashamba hayo majina yao tunayo.
Majina yao tunayo, lakini sio vivyo tu, na wale wasafirishaji ambao wamekuwa mara nyingi wanatumia usafiri wa pikipiki na wengine wamekuwa wakitumia magari, mpaka wakati mwingine magari binafsi na magari ya abiria, lakini ile orodha kwa maana ya majina na vijiji wanavyokaa tayari ile orodha tunayo. Lakini pia hata wale watumiaji wa kawaida nao pia orodha tayari kwa kutumia vikosi vyetu vya intelijensia vya mamlaka pamoja na polisi, tayari majina tunayopata. Kwa hiyo operation ndio maana nasema ni endelevu, ingawa tumepata taarifa kwamba wengine wanakuwa sasa wanakimbia makazi yao na kwenda maeneo mengine jirani, na tumeambiwa wengine mpaka wanavuka mpaka wanaenda nchi jirani. Lakini niwaambie ya kwamba sisi kwa maana ya mamlaka na jeshi la polisi tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa nchi jirani kwa suala zima la kwamba tuna mahusiano mazuri ya kimataifa ambayo anaweza akatusaidia sisi kwa njia moja au nyingine kumpata mhalifu mahala popote alipo. Ni vizuri zaidi hao wahalifu wakatumia nafasi hii kuweza kujisalimisha na wala kukimbia makazi yao na kwenda maeneo mengine. Hilo sio kwamba ni namna nzuri ya kuweza kukwepa. Mkono wa dola ni mkubwa sana. Tunafanya kazi na wenzetu wa nchi jirani na tayari tumeshawaambia kwamba kuna watu wanaweza kaonekana kule watakamatwa. Labda itokee tu kwa bahati nzuri au bahati mbaya, katika maana ile labda mtu apoteze maisha katika mihangaiko yake akipoteza, lakini kama mtu hajapoteza maisha, yu hai, sisi mamlaka na jeshi la polisi tutamsaka popote popote alipo na lazima tumtie nguvuni ili kusudi aje kujibu mashtaka yanayomkabili kwa ujumla wake. Lakini ndio hilo tunalosema kwamba kwa ujumla wake ni nafasi nzuri pia, labda nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla wote, kwa maana kwamba wananchi sio wananchi wa Same tu mkoa wa Kilimanjaro, lakini wananchi wote Tanzania katika swala zima la kuhakikisha kwamba sehemu yoyote ambayo kutakuwa na dawa za kulevya au mwananchi anajihusisha na dawa ya kulevya aina yoyote, inaweza kuwa ni mirungi au ni bangi au dawa zingine ambazo mara nyingi zinakuwa zinapatikana huko mitaani, kwa maana heroin, cocaine na mengineo, kwamba ni wakati mwafaka sasa mwananchi yeyote Mtanzania na siye Mtanzania akaachana na hii biashara haramu ili kusudi aendelee kujihusisha na biashara nyingine yoyote ambayo anaona itakuwa ni halali, itamuingizia kipato. Lakini kwa yule ambaye anapenda kutuchokoza sisi, kwa maana mamlaka ya jeshi la polisi, niwahakikishie hakuna hata siku moja ambayo kuna mhalifu yoyote ataweza kutushinda sisi serikali. Serikali tumejipanga vizuri, tunashirikiana vizuri mamlaka na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, lakini sio hivyo pia tunashirikiana na mamlaka zingine za udhibiti. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba tunamaliza dawa za kulevya hapa nchini, ili siku ya siku sasa tuwe na Tanzania ambayo haitumii dawa za kulevya. Kama kuna Mtanzania yoyote ambaye ana taarifa zozote kuhusiana mtu yeyote anayejihusisha na dawa za kulevya, ni wakati mzuri sasa aweze kutuambia. Tupo sisi mamlaka na jeshi la polisi, hatuwezi kutupatia taarifa, atueleze ni nani, yuko wapi, anajihusisha na nini katika nchi hii ya Tanzania. Muda wowote sisi tuko timamu, tutafika na hizo taarifa zitatusaidia ili siku ya siku tuweze kumng'amua huyu mhalifu na hatimaye tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya dola.
Afande ameshaeleza wamekamatwa watuhumiwa wawili na wengine tunao, lakini hapa tulipo ni mashambani, ni zaidi ya heka 10 tunaendelea kuteketeza. Na nipende kutoa taarifa ya kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Septemba mwaka jana, ukilinganisha na kipindi kama hicho cha Januari mpaka Septemba 2021, kazi ambazo zimefanyika katika kitengo cha madawa kulevya. Mwaka jana Januari mpaka Septemba 2020 ziliripotiwa kesi 540 ukilinganisha na mwaka huu Januari mpaka Septemba kesi 678 zimeripotiwa. Lakini watuhumiwa waliokamatwa mwaka jana Januari mpaka Septemba 2020 walikuwa watuhumiwa 467, ukilinganisha na mwaka huu Januari mpaka Septemba wamekamatwa watuhumiwa 561. Sasa kesi zipo katika hatua mbalimbali, lakini mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na kesi zilizoendeshwa katika mahakama zetu. Mahakama ya Uhujumu Uchumi, kesi ambayo mtuhumiwa amefungwa miaka 27 anaitwa Samuel Murwa, huyu ni raia wa Kenya. Kesi nyingine ambayo ya uhujumu uchumi ambayo imepata mafanikio ni kesi ya mtuhumiwa mmoja amefungwa miaka 20 jela aitwaye Patrick Maria na gari lake kutaifishwa kuwa mali ya serikali. Katika mahakama za Extended Moshi tumefanikiwa kushinda kesi 5. Kesi ya kwanza, watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kusafirisha bangi na gari aina Noah limetaifishwa kuwa mali ya serikali. Lakini pia kesi ya pili ni mtuhumiwa mmoja mwanamke amefungwa miaka 20 na faini ya milioni 150 kwa kosa la kusafirisha madawa kulevya aina ya heroin. Kesi ya tatu ni watuhumiwa wamekiri makosa yao na kulipa faini. Hiyo ni mahakama Extended Moshi. Lakini mahakama ya wilaya Mwanga, Katika mahakama ya wilaya Mwanga, mtuhumiwa mmoja amefungwa miaka 30 jela na pikipiki imetaifishwa kuwa mali ya serikali. Mahakama Hai, katika mahakama ya wilaya Hai, mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ndugu zangu, tunapokuwa tunafika maeneo haya tumeambatana, huyu mama ni wakili wa serikali, tuko naye katika eneo la tukio ili kwamba kesi yetu kuanzia, tunaanzia kesi inapoanzia, tunachukua vielelezo mpaka tunapofikisha kwamba vile vielelezo vinapelekea hizi hukumu zinatolewa. Lakini tuko na mkemia mkuu, mkemia wa serikali. Huyu ni mkemia, kwa sababu tunapoongelea madawa tunakuja na mtu ambaye ni mtaalamu, anakuja kutueleza ni aina gani inatakiwa. Kwa hiyo katika ukusanyaji na afande, kwa sababu tupo hapa, anatusimamia vizuri, tuna ushirikiano mzuri sana kupitia falsafa ya polisi jamii, kwa maana kwamba ushirikishwaji wa jamii katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Unaweza kuona hapa tuko juu ya kilima, tumefuatilia mpaka maeneo ambapo mashamba yapo. Kwa hiyo nitoe onyo kwa wale wote wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, mkono wa serikali utawafikia. Niendelee kuwasisitiza, tunamaliza mwaka huu wa mwaka 2021 mkoa ukiwa salama, na kesi zile ambazo bado zinaendelea kuwa mahakamani tutahakikisha kwamba zinatendewa haki kwa mujibu wa jinsi ilivyokuwa imeandaliwa. Eneo letu lina mipaka mikubwa, tumepakana na nchi jirani ya wenzetu kule Kenya. Kwa hiyo kule wanapitisha katika maeneo ya Panya Road. Tumeendelea, hao wote unaosikia nimekutajia ni ambao wamekamatwa kwa sababu ya juhudi za wananchi kutoa taarifa kwa kuliamini jeshi la polisi pamoja na kitengo cha madawa kulevya Tanzania. Kwa umoja wetu tunaweza. Kwa umoja wetu tutateketeza wahalifu wa madawa ya kulevya Tanzania, hususan mkoa wa Kilimanjaro. Ni kweli kwamba hii miti ukiifyeka ni kama vile unaipalilia, lakini jukumu tulilonalo ni kuiona serikali ya kijiji ya hapa tunaipa hilo jukumu, ikitokea yanajirudia, kwa sababu bahati nzuri mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro Afande Steven Kagaigai ni mkuu wetu wa vyombo vya usalama mkoa wa Kilimanjaro. Kupitia kwake tutahakikisha kwamba hawa watu wanapewa jukumu la kuhakikisha haya haikui. Tukikuta imekuwa tutakamata na uongozi, kwa sababu hii sehemu ni ya wazi, uongozi upo wa mtaa, wa kitongoji. Kwa hiyo wale viongozi ambao wataendelea kuto kusimamia maeneo yao, himaya yao, sheria itachukua nafasi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.